Karibu Mnakaya TV.
Rasmi sasa kibegi kilicho trendi katika mlima Kilimanjaro, kilele cha mlima Kilimanjaro siku ya leo kinakuwa ni hatima ya kibegi hicho baada ya Simba SC Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram kuthibitisha swala hilo la kukiuza kibegi hicho kwa mnada maalum, ambapo wameweza kusema kama ifuatavyo: Leo Jumatatu saa 2 usiku kupitia Azam TV tutafanya mnada maalum wa kibegi pamoja na jezi zilizopelekwa kileleni cha mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi za msimu 2023-2024. Pesa zitakazotumika kwenye mnada huo zitatumika kuchangia ujenzi wa wodi za mama na mtoto katika hospitali ya Muhimbili na hospitali ya Zanzibar. Wote mnakaribishwa kushiriki, ambapo wameweza kuweka hashtag ya nguvu moja. Kumbe kibegi hicho siku leo saa 2 usiku kinaweza kuuzwa, ambaye atakuwa na fedha ya kukinunua hicho. Ikumbuke siku za nyuma kibegi hicho kiliweza kupanda na Ahmed Ally aliweza kusema kwamba kibegi hicho kuna mtu alikihitaji kwa milioni 2. Sasa leo rasmi kibegi hicho kitaweza kuuzwa kwa dau ambalo mpaka sasa hakijafahamika. Ndo wameweza kutangaza siku leo saa 2 kamili kibegi hicho kinaweza kuuzwa. Sasa hapo na majina yale jezi 6 ambazo ziliweza kuwa na majina ya viongozi wakubwa, na sanjali na hapo ilikuwa na tajiri mwekezaji wa Simba SC, huyu ni Mo Dewji, ambapo ilikuwepo jezi yake ya Mo Dewji, ambapo ilikuwepo na jezi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Majaliwa Kassim Hussein Mwinyi, ni rais wa Zanzibar, na Samia Suluhu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naibu na sorry, alikuwepo pia spika wa bunge la Tanzania, huyu ni Tulia Ackson, na Philip Mpango, huyu ni makamu wa rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku leo kibegi hicho kitaweza kuuzwa rasmi na fedha hizo zitaweza kutumika kuchangia hospitali ya Muhimbili na hospitali ya Zanzibar. Aliyekuletea maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya.
Karibu Mnakaya TV.